Mheshimiwa, wote mko tayari? Naona mmoja tu ndio ana nod, ndio head of delegation eh? Kwa hiyo tuanze. Okay. Ndugu wanahabari, tunashukuru kwa uwepo wenu leo. Mimi kwa jina naitwa William Joseph Mungai, William Mungai. Ni mwenyekiti wa mkoa wa Iringa, mwenyekiti wa mkoa wa Iringa na mjumbe wa kamati tendaji Nyasa, pamoja na mjumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu taifa. Pamoja nami leo tupo na mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni, Kamanda Henry Kileo, kulia kwangu, ambaye ndio atakuwa msemaji mkuu kwa siku yetu hii ya leo. Lakini pia tupo na mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga, Kamanda Emmanuel Ntobi. Naye atapata nafasi ya kusema lolote, haswa kama mna maswali na majibu. Kwa msemaji wetu mkuu leo atakuwa Bwana Henry Kileo ambaye pia alikuwa mgombea ubunge katika jimbo la Mwanga. Kwa hiyo ana la kusema kutokana na kauli. Kilichotuleta hapa leo ni kauli ya au agizo, amri, vyovyote utakavyoichukua, ya katibu mkuu wa Chadema Bwana John Mnyika aliyoitoa hapa karibuni. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa mada yetu kuu kwa leo, kama wenyeviti wa mikoa. Hii ni kauli ya wenyeviti wa mikoa wa Chadema. Niseme tu machache baada ya hizo salamu. Ni masikitiko yangu, jana tulikuwa tuna kikao cha kamati tendaji ya kanda ya Nyasa kule Tunduma, ambapo kwa bahati mbaya sana DC wa eneo lile anaitwa Faki Lulandala pamoja na anayemsukumaga kwa nyuma kule bwana Silinde mbunge wa Tunduma. Dakika za mwisho wamezuia tusiendelee na kikao chetu wala tusianze katika ukumbi tuliokuwa tumepanga kufanya. Hayo ni mambo yaliyotokea jana Tunduma, ambayo yanapingana kabisa na kauli na mwelekeo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa nchi hii anavyoongelea kuhusu reconciliation, anavyoongelea kuhusu reform, haswa ukiangalia kwamba tupo katika kipindi ambacho kinaitwa mazungumzo ya maridhiano, lakini actors wake, watendaji wake, clearly hiyo message haijawafikia. Kwa hiyo tunalaani vikali, mimi kama mjumbe wa kamati tendaji kanda ya Nyasa, tukio lililotokea jana kule Tunduma, kuzuiwa mwenye ukumbi, kutishiwa asiruhusu tuendelee na hatimaye kweli, na sasa tunafuatilia mpaka hela tulizomlipa tayari kwa ajili ya kikao ikabidi tufanye sehemu nyingine. Katika kipindi hiki cha Christmas, tukumbuke kwamba ni kipindi ambacho watu inabidi waungane, watu inabidi watubu dhambi zao, watu inabidi wajicommit tena, wajirenew katika kuishi katika amani na haki. Kwa hiyo inasikitisha kwamba kuna watu bado hata msimu tuliomo hawatambui, maagizo ya rais hawatambui, wala mwelekeo wa nchi unakoenda, wataachwa nyuma. Ikumbukwe Rais Samia alisema juzi akiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba kile chama kina wenyewe. Kuna hawa na akataja hawa wanaoingia ingia sasa, wanajifanya kama vile walikuwepo CCM miaka yote. Alirudia zile kauli alizozisema bwana John Pombe Magufuli alivyowaita wale waliohamia Chadema na hatimaye kurudi kwao CCM, kwamba wamekatwa mikia na watatambulika. Kwa hiyo na kweli tumeona anguko kubwa la wale watu waliotambulika kwamba walikuja Chadema wakarudi kwao kwenye uchaguzi wa juzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kina Mgeja na wengineo wengi waliomfuata Lowassa tumeshuhudia wakianguka. Kile chama kina wenyewe. Kwa bwana Silinde, bwana Lulandala wasidhanie kwamba kwa wao kusilimu kutoka Chadema na kwenda CCM inamaanisha kwamba wana haki zaidi za kuonea. Hata wajifanye vipi, hata wajionyeshe vipi, hata wawe wakatili vipi kwetu, bado wataeleweka tu kwamba ni watu wanafiki, ni watu wanaotaka madaraka, wanataka kuendeshwa kwenye magari haya ya milioni 500 na kuishi kwenye maisha ya raha. Walikuwa kumbe huku wanadanganya wananchi. Kwa hiyo heri kwao, lakini wameshatangaziwa hawawezi wakawa sawa na wale wanaowakuta. Niliona nilizungumzia hilo. Navyokaribia kumkabidhi Bwana Kileo aendelee, labda niseme tu jambo moja. Nadhani yeye ataongea zaidi kwa Kama aliyekuwa mgombea ubunge majimbo, kwa sababu kuna agizo limetolewa na mwenyekiti wa chama taifa jana kuhusiana na wale waliogombea nafasi mbalimbali za wabunge. Tuna ile inaitwa bunge la wananchi. Kwa hiyo yeye atajumlisha hiyo, lakini mimi kama mwenyekiti wa mkoa naamini naongea kwa niaba ya wenzangu wengi ambao tumejadiliana. Tunataka tuseme tu kwamba tunaunga mkono 100% mwenyekiti wetu kauli yake Mheshimiwa Freeman Mbowe aliyoitoa akiwa Marekani kuhusu umuhimu wa maridhiano. Maridhiano, maongezi ya maridhiano jambo muhimu. Na sio kwetu tu, ni wasihi na wana CCM wachukue kama hii ni fursa. Hii ni fursa ya kuzungumza. Huwezi ukaendesha hii nchi peke yako. Hii nchi tayari Chama cha Mapinduzi kimejionyesha kwamba kina wenyewe ni kagenge kadogo. Hata walio wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanakuwa hawana nafasi kushika nafasi. Kama wewe hujazaliwa ukoo fulani au babako akumsaidia fulani kufanya nini, inakuwa ngumu sana kwenye iko chama. Kwa hiyo haya maridhiano sio tu kwa manufaa ya wana Chadema, ni kwa manufaa ya wana CCM pia ambao wanapenda haki, wanataka nchi ishi kwa amani. Hii nchi haiwezi kusonga mbele bila makundi yote kujumuika pamoja na kuendesha hii nchi pamoja. Kwa hivyo basi, kama mjumbe wa baraza kuu, mjumbe wa mkutano mkuu ambao ndio vyombo vikubwa kabisa katika chama, tuliridhia 100% umuhimu wa kukaa pamoja kujadili na CCM jinsi ya kuendesha hii nchi pamoja. Hivyo basi tunategemea kwamba viongozi wetu waliopo kwenye ile kamati ya maridhiano wanaotoka na Chadema watazingatia kwamba wana full support ya wenyeviti wa mikoa, kwamba waendelee wajitahidi kwa kadri ya uwezo wao, tupate suluhisho la taifa hili, tupate tume huru, tupate katiba mpya, na tuweze hii nchi sasa ikavuka tukawa katika nchi yenye neema, nchi ambayo ina live up to its full potential. Ndicho tunachotaka Watanzania wote. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo nilitaka mimi kama mwenyekiti wa mkoa nikiongea kwa niaba ya wenzangu wengi ambao tumejadiliana hili swala, kusiwe na shaka, minong'ono yoyote sisi hatuikubali. Tunaamini kwamba maridhiano ndio njia sahihi. Pale ambapo mwenyekiti wetu atatoka pamoja na ile kamati wakasema imeshindikana, basi hapo na sisi tutachagua option B. Sasa hivi tuko kwenye option A na tuna imani kamili kabisa katika hilo, katika maridhiano mpaka hapo itakaposhindikana. Na mwisho ni wasihi wenzangu wanachadema katika jimbo la Mafinga, wanachadema katika wilaya ya Mufindi na wanachadema wote katika mkoa wa Iringa. Tuliongea juzi kwenye kongamano letu, kaeni chonjo, kaeni tayari, maandalizi yanaendelea, tuendelee kujipanga. Mikutano ya hadhara inakuja, weza kupitia maridhiano au kwa sisi Chadema kuamua kutumia katiba ya nchi kudai haki yetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea na niwasihi mikoa yote mingine pia tushirikiane, tupeane mbinu, mikutano ya hadhara inakuja, tuwe tayari. Asanteni, naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa Henry Kileo, mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni, ambaye atafafanua zaidi press conference yetu hii inahusu nini. Karibu Bwana Henry.
Nashukuru. Habari za saizi. Majina yangu naitwa Henry Kileo, ni mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni, lakini pia ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro, kanda kaskazini. Tumeita hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo machache sana, lakini kubwa ni lile la kauli ya katibu wetu mkuu Mheshimiwa John Mnyika alipokuwa anafungua semina ya mafunzo ya wabunge wa wananchi tarehe 14 mwezi wa 12 jijini Dar es Salaam. Tamko lile lilihusu wabunge wote wa bunge la wananchi, kwa maana wabunge wanaotokana na Chadema, kwamba turudi majimboni kwa ajili ya kujiandaa na operesheni ya chama ambayo inapaswa kuanza mwezi Januari, ambayo tutaifanya baada ya hizi pilika pilika za mwisho wa mwaka kukamilika na kuanza mwaka mpya. Sasa kwa niaba ya wabunge wenzangu, lakini pia kwa niaba pia ya wenyeviti wenzangu, kwa sababu pia ni mwenyekiti, Jambo lile tumelipokea na tumeliunga mkono kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na wanachama wetu wa chini wa kawaida kabisa, pamoja na viongozi wetu wa chini, lakini pia na wananchi wasiokuwa na vyama, mpaka wale ambao wana vyama, mpaka wana CCM walikuwa wanatamani sisi kwenda kufanya. Sasa kuna kuwepo na sintofahamu ya kwamba mnaendaje kwenye mikutano ambayo imezuiliwa, mtafanyaje mkizuiliwa? Labda tu niwaambie jambo moja. Toka tuanze siasa zetu hapa, upinzani katika taifa hili haujawahi kufanya siasa nyepesi. Wakati wote tumekuwa tukifanya siasa kwenye mazingira magumu. Sema magumu zaidi yalikuwa kwenye awamu ya sita, lakini staili ni zile zile, staili ilikuwa tu tofauti, kwa sababu huwezi kukataza mikutano ya hadhara, jambo ambalo liko kikatiba na hauna kielelezo kingine ambacho kinakupa sababu ya kukataza. Kwa hiyo sisi kama wabunge, lakini kama wenyeviti wa mikoa pia tumepokea na tunakwenda kulitekeleza. Sasa kitu pekee ambacho kitakachoweza kuzuia mikutano, labda atoke hadharani rais atangaze hali ya hatari. Tofauti na hapo, hakuna atakayekwenda kusimamisha mikutano, kwa sababu tumechoka, kwa sababu mwisho wa siku sasa sisi ndio tutakuwa tunavunja katiba. Yaani katiba ipo inaturuhusu, alafu bado tunataka kubembeleza kutekeleza wajibu wetu. Kwa huo tumekaa kimya kwa muda mrefu. Sasa ukimya wetu usije ukatafsirika kwamba labda ni uoga. Hapana, tulikuwa tumetoa room kwa wenzetu tuone kwamba utawala uliokuja utazingatia utawala bora na sheria, utazingatia mambo ya katiba, lakini tunaona mambo ni yale yale, yani style tu ndio imebadilika. Na kama style imebadilika, sasa na sisi itabidi twende kwa style hiyo. Kwa hiyo tunapokwenda kwa style hiyo, tunapenda Watanzania wakae wakijua kwamba sisi sio wakorofi, sisi sio wagomvi, sisi tunaenda kutenda kwa mujibu wa katiba yetu ilivyo. Na amezungumzia tu hapa mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa amegusia hiyo issue ya DC. Na sio DC huyo tu. Kuna pia DC wa Same alizuia mambo ya vikao vya ndani ambayo tulikuwa tunafanya utaratibu wetu wa vikao vya ndani, akazuia Same wasifanye makongamano ya ndani ambayo yalikuwa yanaongozwa na mbunge wa wananchi wa jimbo la Same, Mheshimiwa Gervas Mgonja. Kwa hiyo hii issue ni nchi nzima, yani ni kama vile ma DC na wenyewe wana maelekezo kwamba nyie tunasema wafanye mikutano ya ndani pia, lakini Mwabinyi wasifanye mikutano ya ndani kwa uhuru. Sasa hilo jambo sisi limefika kikomo. Kwa hiyo kuanzia mwakani Januari tutakwenda kufanya Chadema Digital, lakini na sambamba na mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara haitazuiliwa, itazuiliwa tu na kauli moja ya Amiri Jeshi Mkuu wa nchi atakapotangaza hali hatari ya nchi, lakini sio vinginevyo. Kwa hiyo tunapenda iwe clear na umma ujue, dunia ijue kwamba tumefika mahali tumeona sasa hatuwezi kukaa kimya tukaendelea kuvunja katiba ya nchi yetu. Na Bwana Willy amegusania kidogo kuhusu mambo ya maridhiano. Ni kweli chama kinaendelea na maridhiano, mwenyekiti pamoja na timu ambayo imependekezwa na kamati kuu ya chama wako kwenye maridhiano. Ni jambo jema. Lakini labda tu niseme jambo moja, kuna huka ama kasumba fulani imezuka, watu wanataka kugeuza jambo hili kama vile jambo la mtu mmoja, kama vile ni jambo la Freeman. Hili sio jambo la Freeman brother. Hili ni jambo la Chadema ambao tumeridhia kwenye baraza kuu, kamati kuu ilituletea, baraza kuu tukaridhia kwamba jambo hili likafanyike. Kwa hiyo tusimgeuzie mtu mshale kwamba azifu yeye ndio anahitaji sana hili jambo. Hili jambo Chadema inalihitaji, CCM inalihitaji. Kwa nini Chadema inalihitaji? Chadema tunahitaji kwa sababu tunajua tunakwenda kuongoza hii nchi. Kwa hatuwezi kwenda kuongoza hii nchi ikiwa vipande vipande. Ni lazima turidhiane na wenzetu ambao wana wanachama sambamba na wakwetu. Na hata CCM na wenyewe wanalihitaji hili jambo kwa sababu hawawezi kuendesha hii nchi peke yao bila sisi. Sehemu ambao ipo CCM, Chadema ipo huko chini. Kitongoji gani ambapo nani hamna? Chadema hamna. Kila mahali Chadema ipo. Kwa hiyo huwezi kuongoza nchi peke yako.
Huwezi kuongoza nchi peke yako hata siku moja. Kwa hiyo CCM wanahitaji haya maridhiano zaidi hata kuliko Chadema. Lakini Chadema tunahitaji maridhiano zaidi kwa sababu tunapokwenda kuongoza dola, tunataka tukaongoze taifa lililo moja lisiokuwa na mpasuko wa vyama. Tushindane kwa sera, tushindane kwa vitu vingine, lakini twende tukaongoze taifa ambalo tutakuwa tumetengeneza katiba yenye msingi mzuri, katiba ambayo itakuwa imeshirikisha jamii nzima. Wana CCM wameshiriki kwa ukamilifu wao, Chadema wameshiriki kwa ukamilifu wao, bila mikwaruzano, bila kuvutana na bila isije kawa ni katiba kama katiba ile ambayo ilitokea ile tume ya Jaji Warioba ambalo ukawa tuliondoka bungeni na CCM akabaki, mpaka sasa hivi Watanzania hawana katiba. Kwa hiyo hatutaki turudie yale yaliyopita, tunataka tutazame, tujenge yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi maridhiano ni njia sahihi ya kujenga umoja, lakini njia sahihi ya kutuweka pamoja pale ambapo tunapokwenda kuongoza taifa hili, taifa hili liwe taifa moja. Hatutaki kwenda kuongoza taifa likuwa vipande vipande. Kwa hiyo lengo letu kuu ni Utanzania, na Utanzania huu ni lazima tushirikiane wote, kwa sababu CCM ni Watanzania, sio Warundi, sio Wakongo, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo wameshafanya makosa yao. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuwaleta wenzetu kwa karibu ili tukatengeneze taifa lililo bora zaidi. Kwa hiyo nilisema ni tushare kidogo na hayo, lakini jambo kubwa la msingi ni mikutano ya hadhara mwakani. Kwa hiyo kitu pekee kitazuia mikutano ya hadhara ni rais kutangaza hali ya hatari, lakini tofauti na hapo utafanya mikutano. Asanteni sana.
Asanteni, asante sana Henry. Basi sisi yetu kwa yalikuwa hayo kwa ufupi. Kama mna maswali, kama kuna hoja labda mngependa kuuliza, basi mwenyekiti wetu Emmanuel Ntobi ambaye amesikiliza hoja zetu sisi wote tulikuwa tumeshazi discuss awali, ataweza kuzifafanua, au kama kuna swali jipya pia mnaweza mkauliza meza, ataanza Emmanuel kulijibu. Asanteni.
Karibuni.
Yes,
Mimi naitwa John na maswali matatu. Tokea mwenyekiti wenu wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe ametoa hotuba kule Washington, kumekuwa na tuseme sintofahamu kwa umma sasa kwenye social media kuhusiana na misimamo ya chama au na misimamo ya viongozi wakuu wa chama kwenye swala la whether twende na maridhiano au tusiende kwenye maridhiano. Mjadala huu umechagizwa sasa na kauli za huko nyuma za makamu mwenyekiti wa chama chenu Bwana Tundu Lissu. Na Tundu Lissu yeye msimamo wake ni kwamba katiba mpya haiwezi kupatikana mezani kwenye kuzungumza. Katiba mpya ni zao la mikutano ya hadhara, ni zao la mass movement. Katiba mpya haiwezi kukutana haiwezi kupatikana kwenye meza. Sasa na kauli ya Freeman ni kwamba hawa watu kwa maana ya CCM na serikali, kwa vile tu wamekubali sasa twende mezani tuliziane, twende kwa hiyo way. Sasa shida yangu mimi ni kwamba inapotokea viongozi wakuu wa chama wanatofautiana kwa kauli zao hadharani, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, je, wapinzani wenu au watu wanaowatazama si wanaweza kuwa wanaona kwamba ndani kuna fukuta? Swali la kwanza. Swali la pili ni kuhusiana na approach ambayo Freeman amesema ameamua kuitumia. Freeman amedeclare kabisa kwamba ameamua kutumia maridhiano kwa sababu kwanza Watanzania ni waoga wa kufanya mass movement, kwamba hata akiwaita kwenye maandamano kwamba ana hofu hawezi kuja, na chama hiki kimejengwa katika mazingira ya harakati, na Tundu Lissu anaaminisha watu kwamba haya mambo tunayoyadai sasa hivi tunatakiwa tuyadai tukiwa barabarani. Je, hizi kauli za Freeman za kujionyesha kwamba sasa hakuna njia nyingine zaidi ya kwenda kuwapigia magoti CCM na serikali yake mezani, haionyeshi kwamba sasa Freeman amefika mwisho wa mapambano, kwamba amechoka mapambano, sasa chama hiki kinahitaji damu mpya yenye mawazo, fikra mpya za kiharakati au za kimapambano, ndipo sasa hoja za Tundu Lissu zinakuja kuwa na mashiko. Lakini pia swali la tatu, mmesema nyinyi ni wenyeviti wa mikoa, mmetoka hadharani kuunga mkono kauli ya mwenyekiti ambayo pia ni kauli ya chama. Je, Hili jambo limejadiliwa kwa upana wake kwa viongozi wa mikoa, ili kesho asije akatoka mtu akasema lile lilikuwa tamko la watu watatu au tamko la kileo. Asante.
Kuna mwingine mwenye swali?
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Tunawashukuru kwa kuendelea kuwa nasi na kupata ujumbe wetu wa wenyeviti wa mikoa kukubali, nadhani awali hapo yote kukubali agizo la katibu mkuu kwa ajili ya kulifanyia kazi. Nadhani ndio ilikuwa ajenda kuu ambayo katibu wetu mkuu ametoa rai hiyo tarehe 14 ya mwezi huu wa Desemba pale kwenye semina ya vijana. Kwa hiyo tumekaa wenye viti tukatafakari namna ya kuanza utekelezaji wa agizo hilo la mikutano ya hadhara. Sasa ndio hoja iliyokuwa kubwa, kwa kuwa baada ya hoja hiyo yamebuka maswali, labda tujibu tu maswali kwa ufupi haya matatu yaliyoulizwa na mwanahabari ndugu John. La kwanza, ametaka kujua misimamo tofauti tofauti ya viongozi wetu. Na kwamba ameenda mpaka anasema itaonekana kuna mtifuano au la. Kiukweli mpaka sasa hatuna mtifuano wowote ndani ya chama wala baina ya kiongozi na kiongozi. Hatuna mtifuano, hiyo kitu kinachoitwa mtifuano. Na kauli zilizotoka hadharani ya Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe aliyotoa Washington DC wala haijaongelewa na katibu mkuu, naibu mwenyekiti mpaka sasa hivi, makamu mwenyekiti bado hajaiongelea. Kama ni kweli tulipaswa kuona kwanza ameongea Mheshimiwa Freeman Mbowe alafu ikaje ikajibiwa, lakini kilichotembea kwenye mitandao ni hoja ambazo huwa tunazijadili mara kwa mara Clubhouse. Hatukujua ile clip wameikata kwenye hoja gani hasa makamu mwenyekiti alikuwa akiongelea. Haikuwa direct kwamba inamjibu mwenyekiti. Kwa hiyo hizo ni fitna ambazo zimetengenezwa. Mimi kama utaangalia hakuna kauli yote iliyotolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu against Mbowe, wala Mbowe hajatoa against Tundu Lissu. Kauli za mwenyekiti zote zinatokana na baraka kabisa za kama alivyoongea Henry leo kamati kuu, lakini ya pili ni baraza kuu. Mtakumbuka tuliketi baraza kuu mapema mwezi ulioisha, miezi mitatu sasa hivi iliyoisha, mwezi tarehe, baraza kuu tumeketi nadhani hapa ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 5, na tuliridhia kwamba tuende kwenye maridhiano na tukatoa go ahead, na kamati kuu ikateua watu wameenda kule kwenye maridhiano. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti hawezi kuongea jambo la kwake binafsi kama si la baraza au la vikao. Hilo namba moja lazima tuelewe. Lakini namba mbili, mwenyekiti kama aliingia kwa vikao, hata kutoka atatoka kwa vikao. Lazima tena watu wataita kamati kuu, jamani, maridhiano yamekuwa 1 2 3, tunatoka, na mtaitwa umma wote waandishi wa habari, mueleze tunatoka kwa sababu 1 2 3. Sasa hivi haiwezekani katokea shinikizo tutoke tutoke bila kuwa tumeestablish reasons. Sababu ipi inayofanya tutoke kwenye maridhiano? Hakuna sababu ambayo ya msingi iliyotusababisha kutoka, unless otherwise tunaenda kuona maridhiano ni ya msingi, kwa sababu mpaka sasa tunaona faida ya wenzetu, makamanda wetu, wanachama wetu zaidi ya 400 ambao wametoka magerezani. Sasa hivi tuko confident, hatuna wengi waliokamatwa, zaidi ya wawili watatu ambao wako bado gerezani. Hiyo sitaiongelea ya maridhiano. Lakini swala la pili limeuliza Mheshimiwa Freeman Mbowe anaonekana msimamo wake ni maridhiano, wakati Mheshimiwa Tundu Lissu muonekano anasema katiba mpya na mabadiliko lazima patikane barabarani. Mimi nadhani tunataka tuchanganye dhana hapa. Tunataka tuchanganye dhana tofauti tu wakati ni lengo moja. Mtakumbuka waandishi wa habari mwaka 2011, nadhani ilikuwa ni mwezi Novemba, Chadema kikiongozwa na Freeman Mbowe ndio kilikwenda kukutana na Rais Jakaya Kikwete kipindi cha awamu ya 4. Na kilipokutana naye pale ilikuwa ni mchakato wa katiba mpya, na jambo hilo tulilianza 2011 mpaka likaja likawa machua. JK anakuja kutangaza tume ya Warioba, aliitangaza mwezi, kama sikosei, mwezi Mei 2014.
Kwa toka 11 mpaka 14 ndio ikaja ikatangazwa hiyo tume ya Jaji Warioba na JK. Kwa hiyo tunachoamini pia maridhiano yanaweza katupa katiba. Na mtakumbuka ile katiba mpya ya tume ya Jaji Warioba ambayo ilifanya kazi nzuri, ilikusanya maoni mengi ya wananchi ambayo ni maoni positive, na mpaka sasa tunahitaji yale maoni yetu wananchi tuliyotoa yalipatikana si barabarani, yalipatikana kwenye maridhiano, kwenye mjadala. Yaani katiba mpya ni jambo la kunegotiate, you lose you get, hivyo mnarekebisha. Mtakubaliana nami hata sheria yake ilivyotungwa. Tulikuwa tunakubaliana waingie wabunge wapi, likatengenezwa bunge maalum. Bado kwa hiyo kuna modality. Kwa hiyo kukaa mezani pia ni movement nzuri ya kuweza kuachieve katiba mpya. Swala mwisho, mwenyekiti kususia harakati si sawa kwamba sasa anaona siasa za harakati. Hapana. Hapana, kama mlimnukuu vizuri wakati anaongea Washington alisema itafikia time tutatoka. Na duniani kote mwanasiasa yoyote, jambo la mwisho kabisa ambalo sasa umeshindwa ni kuingia mtaani. Sasa sisi bado tunaamini hatujafikia mwisho. Ikifikia mwisho tutaingia mtaani. Ni hayo tu, asanteni sana.
Asante, asante. Naomba niongeze tu kidogo hilo la je, tunaongea kama nani? Sisi ni wenyeviti wa mikoa, lakini pia ni wajumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu. Tulichosema leo sio kubadili chochote ambacho wenyeviti wa mkoa ambacho tumeshajadiliana na tumeshapitisha. Haya tunayosema ya kusisitiza kwamba tutaingia kwenye maridhiano, tutabaki kwenye maridhiano na tutatoka ikibidi kwa vikao, ndio imekuwa kauli yetu. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho sisi tumekuja kusema hapa ambacho ni tofauti na wenye viti wenzetu. Tumekuja tu kusisitiza kwamba tuna imani kamili na viongozi wetu, tuna imani na mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, tuna imani na katibu mkuu wetu John Mnyika. Tunaenda kutekeleza maagizo yao yote na tunawataka na wao pia wasimame kidete katika kutusimamia au katika kutuongoza tunavyoendelea na madai yetu mpaka tutakapopata katiba mpya. Kwa hiyo hakuna cha kutofautiana, sisi ni wajumbe wa baraza kuu, mkutano mkuu, tunasisitiza tu yale ambayo tumeshayapitisha kwenye vikao. Kama kuna swali lingine, waheshimiwa waandishi wa habari, nadhani hayo yalikuwa mengi na mapana sana. Basi labda niseme tu jamani, tunavyofunga hizi kauli mnazozisikia za watu labda ambao hawakipendei chama mema, kama vile mwenyekiti amekula asali na kauli za ovyo nyingine kama hizo, sisi tunazipinga vikali. Hakuna mtu aliyepoteza zaidi. Ukisema ni rasilimali, ukisema ni pesa, ukisema ni majumba, hakuna mtu katika hiki chama na labda katika hiki taifa ambaye hajapoteza zaidi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo hizi kauli za dharau, hizi kauli ambazo wengine wanataka kumbandika kwamba hii mijadala ni ya kwake, sisi pia tunapinga vikali. Hawa watu watabaki peke yao wanaoongea ya mambo. Tanzania yote ni shuhuda mateso makubwa ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe ameyapitia katika nchi hii. Kwa hiyo pia hizi kauli hazina nafasi, tumwamini. Watanzania wote tunawaomba, sisi kama Chadema, kama alivyosema Henry Kileo, alivyosema hapa Ntobi, tunachagua viongozi wetu kwa utaratibu, tunawatoa kwa utaratibu kwenye vikao, na kwa sasa tuna full confidence na safu yetu ya uongozi pamoja na mwenyekiti, katibu mkuu, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, tuna full confidence nao. Basi labda tumalize kwa hiyo. Asanteni sana kwa kuwepo na kwa kutusikiliza.
Labda kwa maana ya haya maridhiano, je, kama mtayafikiri yanayotumwa na wenyeviti wa mikoa, naamini mikoa karibia 30, si ndio?
Ndio.
Yes.
Ni muda gani mnaweza kumpa mwenyekiti wenu hao wanaofanya maridhiano kuelekea 2025 kwamba muwe mmepata mwafaka, kwa sababu kauli za kulamba asali ina maana usijilaumu, inawezekana hata nyinyi mkaambiwa mmelambishwa asali na mwenyekiti ili wewe upande wake, lakini hoja ni kwamba ni lini mtakuwa mmefikia mwafaka wa haya mazungumzo? Wenyewe mnapenda kama wenyeviti wa mikoa.
Asante. Asante kwa swali zuri. Lakini hapo hapo kama alivyosema mwenyekiti William, hakuna kwenye hiki chama anaweza kulambishwa asali na mtu. Yote haya ni harakati ya kujenga umoja wetu ndani ya chama.
Hakuna mwenyekiti yoyote anaongea hapa kwa niaba ya mtu. Sisi tunaongea kwa niaba ya vikao vyetu. Hatuna kikao chochote kilichokuwa na ajenda ya either tuendelee kwenye maridhiano au tujitoe. Hatuna. Hatuna iko kikao. Na chama kinaendeshwa kwa vikao. Hapa tumewaita kuja kusisitiza. Mfano mimi natoka mkoa wa Shinyanga. Nataka kuanzia Januari tuwe tayari kwa mikutano ya hadhara. Sauti ya watu iliyoimbwa na Nay wa Mitego jamani imetueleza nani muoga, watawala wanaogopa mikutano ya hadhara au wapinzani wanaokataa kufanya mikutano ya hadhara wakati ni haki yao. Kwa hiyo sisi tunataka tu implement kitu ambacho ni haki. Tunaweka awareness kwamba full swing tunaanza mapema iwezekanavyo kwa ajili ya agizo la katibu mkuu. Na akitoa katibu mkuu limetoa kamati kuu. Kwa hiyo lazima tutekeleze. Hiyo ndo kubwa. Lakini hili la asali hili ni uongo. Hamna ndani ya Chadema mtu ambaye anaweza akalambishwa asali. Tumwambia Royal Family ya kutoka zamani sana Freeman. Ukikompea na wengi tu ndani ya chama mle. Wanaweza wenyewe ndio wakalambishwa asali na Freeman, sio yeye kulamba asali. Hiyo inawezekana. Lakini wenye viti 31 kwamba hawawezi kujua hivi vyote vilivyopo hivi tunaongea yote haya yapo kwenye vikao. Hatujaongea nje ya kikao, hatujaongea nje ya maridhiano ya sisi wenyewe. Kwa hiyo hata sisi kwenye group social network zetu tumejadiliana, wangapi mko tayari tuje, tunaongea 1 2 3, tumewasiliana, hakuna mtu atakayekuja kukiuka baadaye. Akikiuka mwingine.
Swali langu kwamba iwapo haya mazungumzo yanaendelea, swala
Okay, swala msingi. Lini tunatoa ultimatum? Nadhani itakuwa sio hekima na busara mimi mwenyekiti tu wa Shinyanga nakuja kuiambia kamati kuu, nyinyi sasa maridhiano yaishie Desemba au yaishie Juni au yaishie. Kilichopo msimamo wa chama ambao umeshatolewa mara kadhaa, bila katiba mpya 2025, bila tume huru 2025, 2024, 25, uchaguzi hautofanyika. Hatutoshiriki uchaguzi na uchaguzi hautofanyaje? Hautofanyika. Huo ndio msimamo wa chama. Mpaka sasa hivi tunaendelea kusimama kwamba wenyeviti wa mikoa tunasisitiza, endapo hatuna tume huru ya uchaguzi, ambapo hatuna katiba mpya, kwa haya yote mawili kutakuwa hakuna uchaguzi, hatutoshiriki, lakini pia uchaguzi hautofanyika. Huo ndio msimamo wa chama. Asante sana.
Basi asanteni sana jamani kwa kuwepo hapa. Endeleeni kuhabarisha Watanzania. Asanteni wenye viti.
Asante, nashukuru sana.